Mkoa wa Singida umeweka mikakati na kuainisha maeneo matatu kwa mwaka 22-23 na 23-24 ili kuweza kuboresha elimu katika mkoa na hivyo kupandisha ufaulu. Kauli hiyo imetolewa na Katibu Tawala Mkoa wa Singida Dr. Dorothy Mwaruko wakati akiwasilisha hali ya elimu kulingana na utafiti uliofanywa na ofisi yake katika kikao cha kamati ya ushauri mkoa wa Singida RCC.
Katika kipindi cha miaka miwili hii 22, 23, 23, 24, tufanye nini ili tuweze angalau kuboresha mazingira yetu ya kutoa elimu? Kwa hiyo tumejikita kwenye maeneo matatu. Eneo la kwanza tunalotaka kulifanyia maboresho ili liweze kutusogeza pale tunapotaka ni kuboresha mahudhurio ya wanafunzi na walimu. Mtu avutiwe kwenda shuleni, mtu avutiwe kukaa shuleni. Hicho ndo cha kwanza. Yaani akifika saa 2 mpaka saa 8:30 akae pale afurahie kuwepo kwenye mazingira haya. Sasa atafurahiaje pale kama hakuna? Tukasema tufanyeje? Moja, tukamilishe miundombinu ili kuwe na mazingira mazuri, atakaa darasani vizuri, akitaka kufanya kitu kinakuwa kizuri. Ndio mkakati wetu wa kwanza. Lakini kingine, kutokana na jiografia, ili wale wanaotoka mbali waweze kukaa, basi tutafute namna ya kuwapa chakula, wawe comfortable, wakae kwa muda wote. Eneo lingine ni kutoa sasa motisha kwa walimu na wanafunzi katika maeneo mbalimbali. Lakini kingine ni kuwa na huduma ya bweni kwa maeneo ambayo kweli yanahitaji hiyo huduma. Kwa hiyo hiyo itawafanya wanafunzi muda wote wawe pale shuleni na wapende kukaa shuleni. Hilo ni eneo la kwanza. Eneo letu la pili tulilokuwa tumesema, haya tumekaa shuleni, what next? Niko shuleni kuanzia saa 2 mpaka saa 8:30, nafanya nini? Tukasema sasa tuutumie ule muda vizuri wa kukaa pale shuleni. Na hii ni kwamba yani kila dakika iliyoko pale shuleni unayokaa itumiwe kisawasawa kwa mujibu wa mtaala ulivyotolewa. Tukasema tutafanyaje ili iwe hivi? Moja, walimu wawepo. Lazima walimu wawepo. Whether wa kudumu au wa kujitolea, lakini walimu wawepo. Lakini nyingine tukasema tuwaimarishe hawa hawa wachache waliopo ili tuweze kuwa utilize vizuri na waweze kutumia ule muda vizuri. Kingine tukasema tutakuza matumizi ya tehama katika masuala ya kufundisha na kujifunzia, na tumeanza hii. Kingine tukasema kuwepo na uwepo wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Lakini kingine ni kufanya msawazisho wa walimu na mwongozo upo. Lakini tukasema tuwe na kutoa masomo katika muda wa ziada. Eneo la tatu tulilosema, okay, unavutiwa kwenda shuleni, umekaa pale, mambo yako yanaenda vizuri. Lakini tukasema lazima kuwe na eneo tuimarishe uwajibikaji na ushiriki. Na hii itawahusu wasimamizi wa elimu, itaihusu jamii na itawahusu wanafunzi. Kwa hiyo tukasema hapa tuimarishe uwezo wa wasimamizi wa elimu ngazi zote. Lakini kuna eneo la kufanya watu wawajibike ni kusimamia nidhamu, wajibu na haki za walimu. Hapa ndo tunawaingiza ndugu zetu wadhibiti ubora, wale watu wa tume ya utumishi wa walimu wawepo hapa. Lakini kuna kipengele ambacho tumefikiria sana tukasema hiki kifanyike, ni kutoa elimu ya malezi na makuzi kwa wanafunzi ili wajitambue, wajue wajibu wao, wajue nafasi yao, wasome. Lakini la mwisho ni kuielimisha jamii ya Singida ione umuhimu wa haya yote tunayoyasema.
Nataka nikupongeze rasmi na wataalamu wako, na wataalamu wetu waendelee kunyumbulisha kuona yapi yanaweza kutekelezwa sasa hivi bila fedha zozote na yapi yanaweza kutekelezwa kwa muda, kwa mfano ya ujenzi wa majengo haya, na kuona kwamba namna gani tunaweza tukapunguza hizi athari wakati tunasubiri baadhi ya majengo kujengwa.